Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa mara nyingine katika darsa zetu mfululizo kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na leo hii ni darsa yetu ya saba. Katika darsa ya sita tuliona haifai kulala pasina kuweka nia, na funga haiswihi ikiwa mtu hakuiwekea nia kabla ya alfajiri kuingia. Lakini darasa yetu ya saba leo tutaona tofauti kidogo. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawm. Bibi Aisha anasema aliwahi siku moja kuingia kuja kwangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akaniambia hal indakum min shay, mna chochote kitu? Kuna chakula? Nahisi njaa. Aisha akasema faqulna la, tukamwambia hapana ya Rasulullah, leo ni kweupe kabisa, pangu pakavu, tia mchuzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya nini? Faqal, akasema fa inni idhan saim, basi mimi kuanzia sasa nimeweka nia ya kufunga. Thumma atana yawman akhar, akatujia tena siku nyingine. Faqulna, tukamwambia uhdiya lana haisun, tumeletewa chakula chenye kuitwa haisun. Faqal, akatuambia arinihi, nionyeshe kwanza. Falaqad asbahtu saima, maana leo mapema nimeamua kuamka na funga. Alipoletewa akakiona, faakal, akafungulia funga yake na akakila kile chakula. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim, lakini hadithi hii inahusu funga ya sunna na ile ya darsa ya saba ya sita inahusu funga ya faradhi. Funga ya faradhi ya Ramadhan lazima uweke nia kabla kuingia kwa alfajiri, na funga ya sunna inategemea, unaweza ukaiwekea nia hata baada ya alfajiri kuchomoza, ili mradi uwe hujala chochote, na pia unaruhusiwa kukatisha funga ya sunna kwa ajili ya kula kama alivyofanya Mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.